Prison lazima itoke pia kwa watu ya Nakuru Town West. So that wakina mama wale wanakuwa soko mjinga, wale wanakuwa kwingine, tukue pia wakuwe contracted so that wakienda kufanya supplies ya vitu wakuwe pia wanapata kutoka hapo. Ama sitakuwa mzuri. So that ndio tukue yule district accountant ya Nakuru Town West ako na ofisi kubwa nimejenga. Ewe vitu yao yote inaenda wapi? Inaenda wana process hapa. Si itakuwa ni mzuri? Kwa hivyo Bwana Waziri, nimeandika yangu nimeweka hapa, utatusaidia na sisi tunaendelea kushirikiana na serikali. Si mnashirikiana na serikali? Wengine walikuwa wanasema juzi hawajaona gavana wetu. Si amkaa mjamuona? Sasa wakina mama nyinyi, wacha niwaulize. Mkianza kuuliza gavana na mnajua yeye alienda maternity leave, itakuwa ni mzuri tulete siasa kweli ati ameenda wapi? Wacha tukubaliane tuseme hapa, hata wanaume wale wanapiga kelele. Sasa kila siku gavana, mkipata shida mnakuja kwangu. Sana sana hapa Nakuru East and West. Mkitaka kitu kwa gavana, kama mpati watu ya gavana, mkuje kwangu ama kwa Mheshimiwa Gikaria. Mama ameenda maternity leave ya 6 months. Akirudi na tumuombee kwa sababu hata amezaa juzi, hiyo ni mzuri, sio ni maendeleo. Msianze kuuliza alienda kuzalia wapi. Kwa sababu hiyo inakuhusu nini? Hata niliona wanaume wakubwa wanaanza kuuliza ati ameenda kuzalia wapi, hiyo inakuhusu nini? Si kama anaenda azae mahali ataenda kuzalia alete mtoto hapa. Iko sheria zingine kama hizi za Amerika. Mimi nimeenda Amerika nikikuwa mjumbe tangu 2013. Hata mtoto yangu saa hii nikiongea ameenda kuwa yeye ni resident, sasa amepata visa ya kukaa Dubai. Sasa nikimaliza kazi yangu hapa niende kukaa Dubai, iko shida? Hata kama tukimrudisha tena miaka 4 5 arudi aende akaa Amerika, mko na shida na hiyo? So wacha yeye alikuwa ni mkaaji ya Amerika kama hamjui. Hiyo mtoto alikuwa mtoto ya tajiri, akaenda Amerika kitambo, akarudi mmempea kazi. Wacha aende azae huku, alafu atakuja hapa na mtoto. Kwa hayo machache nafikiria ndio nitakupea. Ama hamtaki kama apate mtoto, si lazima apate. Wacha apate. Ile mtu alikuwa anaongea vibaya kuhusu hiyo maneno, ati anaenda kupata mtoto wapi, hatuwezi kukubali. Wacha nipatie waheshimiwa wametembea hapa kidogo, lakini wacha tuanze na area MCA Bwana Waita. Dakika moja, dakika moja.